Mimi nacheza kwa jitihada, kwa upeo niliojaliwa na Mwenyezi Mungu na kwa uwezo niliojaliwa kwenye huyo anayeshindana na Aziz Ki, mwambieni tunampa pole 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 pole. Faisali mtoto sana. Mwamba huyo hapa lazima abebe kiatu kile. Tubebe ubingwa, tubebe timu iwe bora, kocha iwe bora, tukiacha kiatu. Tena uzuri sasa tunaona hata lile nani Saido lile. Tunaona safari hii baada ya kuonekana magoli ya penalti hamna, limeamua kusanda kwa sababu linaona kabisa mwaka huu magoli ya penalti, magoli ya wanasema papa hamna. Kwa hiyo ndio maana akaamua hata kuugomea ule mkataba, kuongeza mkataba mwingine. Lakini Aziz Ki unaona magoli yote anaofunga ni pira uinome, pira uyangasure, pira baba mkanye mwanao. Sasa tuambie Faisali, mimi kiatu ndaenda kumnunulia Karume, lakini kiatu cha Golden Leaf kinakuja kwa Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki. Faisali bado mtoto sana, mpanda maboti yule. Hey, ana nini Faisali? Kiatu lazima bebe huyu mwamba. Asimkubali huyu mwamba nani? Mamelodi anamgombea huko. Nchi ya Marekani anamgombea kule. Ufaransa na Faisali amemgombea nani? Sana sana unaona watu wanamtaka mtoto wa Mudi. Lakini pale kwa Azamu ana mkataba wa kifungo nyingi. Mimi mwenyewe ukiniuliza Faisali ni mali ya Azamu, mali ya Yanga, nakwambia mali ya Yanga. Kwa Faisali ukiniuliza hivi Faisali ni mali ya Azamu au mali ya Yanga, nakwambia mali ya Yanga. Yule bado ana kandarasi ya Yanga, na ndio maana yule hawezi kusajiliwa kwenda sehemu yoyote. Lazima aje organize na uongozi wa Yanga kwanza ndo tumruhusu. Vinginevyo atakwenda kucheza Azamu, atafunga madishi pale mpaka afe pale. Kwa hiyo tumwambie kwenye kiatu cha Golden, yani yule katika mtoto ambaye amepishana na gari la mshahara wa hela ni yule mtoto. Hebu angalia kwanza tunavyokula la jamani. Tuna chupa tatu leo za kijeshi. Na ndio maana nimekwambia pm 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 mpira kuisha tunafuata watoto wa Mudi kule. Tena tunataka tuwategee kabla mpira hawajamaliza. Tunakwenda pale tunazunguka pale tunahanyi hanyi tunahanyi hanyi tunahanyi hanyi. Wakati bado anaendelea. Yaani mpaka wahame nchi watoto wa Mudi. Yaani kukimbilia Arusha mimi naona karibu sana. Wahame nchi, waenda kakata Marekani, Uswizi huko, mbona Arusha karibu sana. Helikopta dakika 2 shafika. Basi masaa 9. Helikopta dakika 10, dakika 10 nyingi tupo Arusha pale. Bora hata angeenda kucheza kwenye uwanja ule wa nani JKT Mbweni, lakini unaona ameenda Arusha mbali. Na sasa leo anaenda kugombea nini? Yaani ukisikia miji tunatonga maji kwenye kinu ndio wale matoto wa Mudi. Hebu waulizeni kwanza wanagombea nini kwanza? Wanawahangaisha tu mashabiki kwenda Arusha kule wanaenda kufanya nini kwanza? Mimi ukiniuliza naenda kufanya nini, nakwambia mimi ni kwenda kuingia finali. Uongo? Kwa hiyo ukizungumzia kwenye upande wa uprofessional wa kimpira, bwana huwezi kumkosa Aziz Ki. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, wao wana imani na Mgunda, waambieni msimu ujao waendelee kuwa na Mgunda, waone kama tujatangaza ligi kuu mzunguko wa kwanza pale tunatangaza ubingwa Aziz.
Mwana anasajili.
Anasajili. Kusajili kupo aina nyingi. Kaka, mtu akikwambia kusajili muulize vizuri vizuri. Unaweza kukuta anasajili laini za simu. Sasa hivi huku Yanga kuna usajili wa wanachama. Kwa hiyo sasa usajili upo aina nyingi. Kwanza hiyo pesa naitoa wapi hiyo Mudi? Mudi mwenyewe cha kubanga kila siku analalamika kwenye mitandao, mwambieni hivi. Kabla hajasema hajasajili. Saido kagoma, Kapombe kagoma, Kibens kagoma, Inonga kagoma, waambieni kwanza waweke kundini hawa ndio anasema kwamba anasajili. Vinginevyo watakuja kumlamba makofi watoto Mudi, aache kuwaongopea hela hana yule. Anasajili kutoka hela anaitoa wapi? Hela zenyewe za vikoba mpaka akae babu, shangazi, mjomba. Hela anaitoa wapi shehe? Usajili utoke wapi? Nimekwambia hivi, usajili wa watoto wa Mudi labda kina Jobe, lakini kuwaleta mtu kama Pacome Masa au kumleta Masa Gwede Gwede au kumleta kama Aziz Ki, hiyo tunasema watasubiri sana. Sisi ndio Yanga, wacha tuendelee kutesa mjini. Wewe unafikiri kombe kuja kutukabidhi Mama Samia akiambatana na serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Wewe unafikiri jambo la kitoto kitoto hili? Sisi ndio Yanga, mabingwa mabingwa mabingwa. Hey, watoto wa Mudi, poleni kwa kukosa ubingwa, poleni hata nafasi ya pili na washinda, poleni na mtuwezi, poleni tukutane msimu ujao, poleni mabingwa mabingwa mabingwa. Baba mara ngapi? Mara ngapi?
Wanakataa kama hajachukua mara 30.
Mara ngapi sasa? Kwani t-shirt inasemaje? Inasemaje hapa? Na roka tani zaka za kazi. Unajua zaka za kazi anavyozungumza. Mwangalieni kwanza muda alioongea ni muda gani kwanza? Ni kama ni asubuhi kasha kunywa chai kashiba. Kama mchana kala ubwabwa kiporo kashashiba. Na kama ni jioni kasha kunywa mkangafu na wanzo kikashalewa, mwacheni. Kwanza yule mimi naliagiza na waagiza wale wa madaktari wale wamfunge kamba za katana, naenda kamcheki akili zake sio nzuri. Nimechukua mara ngapi? Juzi juzi nimetoka kuchukua mara 29. Hii mara ngapi? Eh bwana, champion tena Kiingereza champion. Sio mabingwa, Kiingereza champion. Hata klabu nani CAF wenyewe wanalijua kwamba Yanga kwamba ni mabingwa, na ndio maana hata rais wa CAF alipoona Yanga leo tunakabidhiwa bingwa, baba rais wa CAF yuko wapi? Si yuko hapa. Na sasa hivi nimetoka uwanja ndege, Putin anakuja huko kuja kushuhudia kombe la Golden Leaf na kuja na chupa ya kijeshi. Watoto wa Mudi watu wote kwanza sisi. Mwambieni akaendelea kuongea na yule shoga yake Azamu. Mwambieni kwetu sisi tunasubiri sana shehe. Sasa mwana mateka tu jiji Jiji tumelitaka sisi. Waulizeni kwanza walichokikimbia hapa ni nini? Kwa sababu kwenye ligi tulikuwa wote, lakini mwisho wa siku nakabidhiwa bingwa kanikimbia. Haya, muulizeni Arusha ameenda kufanya nini? Hebu watu waache kwanza. Mwambieni kwanza mimi sio type yake. Type yake mwambieni aongee na shoga yake Azamu. Huyo ndo shoga yake Azamu. Tatu na pili wale. Mimi siongei na watoto wa Mudi kaka. Ni hatani wale katika nchi sita. Tano ziko nje, sita Tanzania ambao sasa hivi ndio mabingwa wa nchi. Lakini mtoto wa Mudi amegombea nini katika, tunamwona anazunguka tu na kaptula mtaani. Ana nini? Ndio maana sasa hivi hebu nitafutie jezi nyekundu kama inaonekana hapa. Kuna jezi nyekundu inaonekana hapa? Kuna jezi nyekundu inaonekana hapa? Wanaona hata aibu kuja. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba jiji tumelitawala. Na ndio maana hata jana maafande wanasema atakayevuruga parede la Yanga tunamweka korokoroni. Kwa hiyo jinsi gani kwamba tupo kisheria, mabingwa halali. Wao walipoteremka na kombe Zanzibar, tumeona wametembea kwa miguu mpaka makao makuu, lakini sisi tunatembea na chopa ya kijeshi. Sisi Yanga hata tukabidhiwe kombe letu. Alafu tunamalizia Jumatano mechi ya mwisho. Baada hapo naombeni waandishi wa habari twendeni Zanzibar tukamuulize Azam alipataje pataje, alichukuaje chukuaje zile pointi tatu hapa Benjamin Mkapa. Ukisikia mwana kulitafuta mwana kulipata ni Azam funga madishi. Nitakwenda kumnyoa mapema tu. Makombe yote ya Golden Leaf yanayodhaminiwa na mabenki yote lazima niyachukue mimi shehe. Si hatuachi kitu kaka. Ukimwona mtoto wa Mudi kachukua kombe lolote ndani ya nchi, michuano hiyo Yanga kuwemo. Lakini nikiwemo mimi mtoto wa Mudi abebi.
Mchezaji gani mnamchukua pale Simba?
Nani mchezaji? Kuna mchezaji pale? Kuna mchezaji pale?
Chama.
Nani? Kuna mchezaji?
Chama.
Nani? Chama cha nini kwanza? Chama cha nini? Ila ngoja.
Kila msimu mnamtamani.
Hivi unajua Chama watu hawajaelewa. Unajua Chama mshahara analipwa mdogo. Kwa hiyo sisi tunachokifanyaga ni kuwachokoza watoto wa Mudi kwamba tunamtaka Chama. Alafu watoto wa Mudi wakishaona Yanga anamtaka, wanaingia wangu wangu wanamsainisha, alafu wanakuja kushtuka. Yanga akasajili vijana, mtoto wa Mudi kabaki na wazee wale wale. Amchukue nani Chama? Mwaka ngapi namtaka Chama na uwaga tunamwacha. Yule uwaga tunamtafutia kwanza pesa Chama, kwamba tunasema kwamba tunamtaka Chama. Alafu wale watoto wa Mudi wakisainisha, sisi tunarudi nyuma. Alafu anakuja kushuka Yanga kaleta kama kina Masa Gwede Gwede, akina Aziz Ki, wao wanabaki na wazee wale wale, wanakuja kushtuka. Tayari tuna kombe la Golden Nifu. Chama mtake nani baba? Si unakwenda mbele huko, waambieni wale wazee wakae nao wenyewe, si unatafuta vijana wakuja kutafuta kombe mapema mapema. Chama ende wapi bwana wewe? Waambieni wale wazee wa kwao. Si unasajili wale vijana bwana. Kuna watu wanaitwa kina Kivumbi wanakuja huko. Nataka msimu ujao tuwatimulie vumbi huko shehe. Watoto mdi wanaongea nao, wanaongea nini kwanza mpaka sasa hivi? Chama mtake nani? Waambieni wataendelea na kina Jobe hao hao. Huku sisi tunaleta vijana kina Kivumbi. Nataka tuwatimulie vumbi msimu ujao. Hii ndiyo Yanga kaka. Sasa tuongee na watoto wa Mudi.
Wapiga kidogo bunduki, wapiga kidogo bunduki.